Parados Libradola gross kalia Elebo suta labradila gross Manto robosia brada gadela Arabashaka. Amkini uko kama mimi, hauna mtu unayemtumainia isipokuwa Mungu. Amkini wewe una ndugu yako serikalini, unaweza mpigia simu akakupa hela. Amkini wewe una ndugu zako wanafahamika, lakini sisi wenzetu tunaposema hatuna Mungu mwingine, maanake tunamaanisha msaada wetu ni kwa Yesu Kristo. Kama leo umekuja hapa jioni ya leo 25, hauna tumaini mwingine, nataka upaze sauti yako, mwambie Yesu, wewe ndiye Mungu wangu, tumaini langu, tegemeo langu, na msaada wangu utatoka kwako. Amkini wewe una wazazi, unategemea wazazi wako, lakini kuna watu hapa hawana wazazi, wako peke yao mjini, hawana tumaini lolote. Ndio maana wamechukua hatua kuja kwenye ibada hii. Sikiliza nikwambie, hautabaki jinsi ulivyo. Huyu Mungu ninayemzungumzia Yesu Kristo, ninamjua vizuri zaidi na ninajua anayeweza kuyafanya kwenye maisha yako. Hautabaki jinsi ulivyo. Nyanyua tu mikono yako juu. Tano, unapanga nini? Haina maana kuishi duniani kama hutatimiza makusudi ya Mungu aliyokuletea duniani. Haina maana kuendelea kuishi kama hutatimiza. Yesu alisema ya kwamba ni Baba, najiweka wakfu mbele zako, kazi ulionipa nimeimaliza. Paulo akasema vita nimevipiga vizuri, mwendo nimemaliza, na imani nimeilinda. Siku za mwisho hizi Wakristo wanapitia changamoto kubwa sana. Wanaweza kauacha Ukristo kwa sababu ya mapito na magumu wanayopitia. Wanasikia aibu na hali walionayo. Lakini nataka nikuambie, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Hakuna tatizo liko ngumu mbele ya Yesu. Yale wanadamu walisema yawezekana, hospitali wakakwambia kwamba ndio mwisho, Mungu atakuinulia njia pasipo na njia. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe ndiye msaidizi wetu. Ninainua macho yangu kwako. 25, msaada wangu itatoka kwako. Msaada wangu itatoka kwako. Naomba unirehemu. Naomba unisamehe. Wakati mwingine niliwaangalia wanadamu, niliangalia kazi niliyo nayo, niliangalia cheo nilicho nacho, nikafikiri ya kwamba msaada wangu utatoka kwa wanadamu. Lakini leo nimeanza upya, nainua macho kwako. Yohana 4:32. Na mwingine anifungulie kitabu cha Mwanzo, maana tuko mwanzo wa mwaka. Tuanze na Mwanzo pale inasema nini? Mwanzo sura ya 22 mstari wa 4 na mstari wa 12 na 13. Nitaruka hiyo mistari, lakini Mwanzo, nitaanza na Mwanzo. Kichwa cha somo kinasema inua macho kwa Yesu. Kichwa cha somo kinasema inua macho kwa nani? Kwa Yesu. Na waliona matangazo yetu inaitwa kongamano la inua macho. Biblia inasema hivi, kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 4, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale mbali, akapaona mahali pale mbali, akaona mahali pakali mbali. Lakini tuende mstari wa 12, nao anasema hivi, akasema nioneshe kijana, usimchochee kijana mkono wako wala Tendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo haukunizuilia mwanao wa pekee. Sema wa pekee. Sema wa pekee. Sema tena wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake. Sema jina lako. Paulo akainua macho yake. Pale kwenye kuinua, sema jina lako. 1, 2, 3. Kama wewe ni Rita, sema Rita akainua macho yake. Tena rudilia. Yes, Ibrahimu akainua macho yake, akaliangalia, tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa kwenye pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza badala ya mwanaye. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo yetu inasema inua macho kwa Yesu. Inua macho kwa Yesu. Maana yake nini? Kuinua macho. Nataka nikurudishe nyuma kabla sijaenda moja kwa moja kwenye historia. Wasomaji wa Biblia wanaelewa ya kwamba Mungu alisema na Ibrahimu alipomtokea. Akamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu Mwenyezi. Lakini hapo Ibrahimu alipotoa sadaka, mbingu zikafunguka, akachukuliwa na usingizi mzito. Mbingu zilipofunguka, Mungu akamwonyesha maono ya mambo itakayotokea baadaye. Akamwambia, uzao wa tumbo wako wataenda utumwani miaka 400, lakini baada ya miaka 400 nitawatoa utumwani. Ile ni neno linatoka kwenye kinywa cha Mungu, na tunajua Mungu aseme uongo. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji vizuri wa Biblia, maandiko nasema wana Israeli walikaa utumwani miaka 430. Kwa nini wamechelewa wakati Mungu alisema miaka 430? Imetoka wapi? Mungu ni muongo? Neno la Mungu alitimii. Rafiki, ndivyo ilivyo leo. Mungu anasema wekeni mikono kwa wagonjwa watapokea afya, lakini unaweka mkono hakuna afya. Mungu anasema utaanzisha jambo litafanikiwa, unaanzisha jambo halifanikiwe. Shida ni nini? Mwambie jirani yako, shida ni nini? Leo ndio tutajua majibu. Sema amen. Mungu ndio anasema miaka 400 mtatoka wapi? Utumwani. 420, 410, 420, 30 wako utumwani. Kama ni wewe umeahidiwa na Mungu miaka 20 utajenga nyumba, mpaka leo hujajenga, unajisikiaje? Kama ni mdada, Mungu amepanga kwenye ratiba yake, huyu dada ataolewa baada ya miaka 20, lakini mpaka 30 hajaolewa. Na wanakufundisha kanisani, msubirie Mungu, wakati wa Mungu. Kila wakati ni wa Mungu. Shetani hana wakati wake. Umeelewa? Kila wakati ni wa Mungu. Oh, subiria Mungu, subiria muda wa Mungu. Kwa hiyo muda tulio nao ni ya nani? Ni ya shetani. Mwambie jirani, muda wa Mungu ndio sasa. Wakati wa wokovu ndio sasa. Amezaliwa kwenye nyumba ambayo hakuna mtu alishawahi kusafiri ama kwenda nje ya nchi. Hakuna historia hiyo. Kwa hiyo alipozaliwa hapo na akajua ndio maisha yetu. Wengine wamezaliwa kwenye familia kuna kisukari, kuna kansa, kuna magonjwa mengi. Kwa hiyo walipozaliwa wakaambia ile historia ya familia yao. Na yeye akajua hii ndio mambo ya huku kwetu, kwa sababu amezaliwa vile vitu anaviona mahali hapo. Sikiliza nikwambie, mtoto aliyezaliwa kwenye utumwa hakuna maisha anayojua isipokuwa ile maisha tu ya utumwa. Uongo kweli? Mama amekuta baba yake anatumikishwa. Kwa mfano, unazaliwa baba yako ni mlinzi na unataka uwe mlinzi. Umezaliwa baba yako ni mwalimu na unataka uwe mwalimu. Ndio nasikia baba yake alikuwa mwalimu na yeye mwalimu. Anafikiria kwamba Mungu aliwaombea tu kwa walimu. Anasema hii familia ni ya walimu. Nani kakwambia ni walimu tu? Nani amekwambia kwamba kote kwenye familia mtakufa ni walimu tu? Lakini wana Israeli kilichonishangaza, lakini miaka 400 hawajishtui, wamezoea utumwa. 420 hawajali, wamezoea utumwa. Mbona Mungu amesema miaka 400 watatoka utumwani? Kwa nini watu hao 430, 20 bado kuko kwenye utumwa?
Ingekuwa mimi ndio mchungaji wao, tungesema tumsubirie Mungu. Mungu alitabiri 400, mbona imefika itimie? Shida ni nini? Shida ni nini? Mimi niligundua kitu ya kwamba unapozaliwa katika hali fulani, kwa utaanza kufikiria ama kuwaza kuendana na mazingira uliyoyakuta. Sijui unanielewa vizuri. Ngoja nikupe mfano. Wangapi wanamjua Joshua? Joshua alizaliwa ambao anaona vita anaopitia mtumishi wa Mungu Musa kwenye huduma yake. Alikuwa mtendakazi pamoja na yeye. Musa alipokufa, wana Israeli walimtoa Musa jasho mpaka Mungu akamchukua Musa. Kwa hiyo alipoitwa mtumishi wa Mungu Joshua, alikuwa anajua taarifa ya mazingira ya huduma aliyopitia baba yake. Cha kwanza Mungu alichomwambia, usifanyaje? Usi nini? Usiogope. Kwa sababu gani? Kulikuwa na vitu vinavyomuogopesha. Mungu hawezi kuambia usiogope kama kuna vitu ambavyo vikuogopeshe. Na cha kwanza kilichomuogopesha ni mazingira magumu aliyokutana nao Musa kwenye huduma yake. Kwa hiyo Mungu akampa password. Sema password. Sema code. Sema namba ya siri. Mungu akampa kitu kinaitwa namba ya siri. Mungu akamwambia Joshua, kitabu hichi cha Torati kisitoke wapi? Kisitoke wapi? Kisitoke midomoni mwako. My God. Kwa nini Mungu anasema midomo? Kuna nini kwenye mdomo, rafiki yangu? Kwenye mdomo ya kwako ndio kuna uzima wako na kuna mauti yako. Kwenye kinywa cha kwako ndio kuna kupenya kwa kwako ama kufeli kwa kwako. Angalia sana unachoongea. Hawezi ongea kitu ambacho hujakifikiri. Sijui tunaenda sawa sawa. Sema amina kama unaelewa. Joshua alikuwa na mawazo ya magumu na mapito aliyopitia baba yake. Kwa hiyo alipoitwa Mungu akamwambia usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utawarithisha watu nchi hii. Lakini Mungu akamwambia siri ya mafanikio yako. Tusome ile Joshua, tusikie ile siri hapo. Fungulie Joshua sura ya kwanza mstari wa 9, anza 9 pale.
Amen.
Ndio.
Je, si mimi niliyekuamuru
Sio mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa.
uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usiogope.
Usifanyaje? Mwambie jirani yangu usiogope 25. Usiogope kwa sababu hauna pesa. Usiogope kwa sababu hakuna ndugu ambaye ni tajiri kwenu. Mwambie tena usiogope. Mwambie tena usiogope. Jambo la kwanza kwenye maisha washindi, Mungu atumike na watu waoga. Mwambie jirani, Mungu atumike na watu waoga. Mungu, mimi kama kuna watu sitaki urafiki nao, ni mtu mwoga. Mtu mwoga anamjua kwenye maneno anaongea. Je, mtu fulani aliendaka pale akapata shida fulani. Ile duka, ukienda ile duka, mtu alihamia kwa hiyo nyumba akapata shida fulani. Hiyo maneno anaokuambia yanakuletea nini? Woga. Kwa sababu ni habari mbaya. Unajua maana ya habari mbaya? Habari mbaya ni habari yoyote inaweza kuletea hofu hata kama ni kweli. Narudia kusema, habari mbaya ni habari yoyote inaweza kuletea hofu hata kama ni kweli. Nikupe mfano. Biblia inasema hivi, Musa aliwatuma wapelelezi waende kwenye mji ule wa nini? Wa Kanaani kabla hawajafika. Walipofika kule wakapeleleza mji, wakarudisha ripoti. Walichosema wale watu kumwambia Musa ni kweli, kulikuwa na vijitu vyenye nguvu. Walisema kweli, lakini ukweli wao iliwaogopesha watu wengine. Ukweli unayo maana ya kweli. Unayo maana ya kweli. Yesu alikuja kuhubiri kweli. Kweli ni nini? Daktari na sayansi inathibitisha ukimwi hauna dawa. Kansa wanasema haiponi. Ukimuuliza daktari, si ni kweli? Si ni kweli eh? Sasa twende kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Alitutuma tuponye magonjwa aina yo. Sasa kweli ni ipi? Ni hii daktari amesema ama ambaye neno linasema ambayo Mungu amesema? Wanafikiria kuendana na mazingira walio nayo.
Kwa hali niliyo nayo ndawezaje kutoboa rafiki yangu? Unaniambia? Sema amina kama unaelewa. Nataka mtu mmoja leo ataanza kuwaza tofauti. Maisha yako haiwezi kubadilika kama hujaanza kuwaza tofauti. Ukitaka kuwa wa tofauti, anza kuwaza tofauti. Sema amina kama unanielewa. Na Mungu akitaka kufanya jambo kwako, anaitazamia mawazo ya moyo wako. Ndio na Bible nasema utafikiria jambo na litafanyikiwa. Nataka nikuambie, tunafikiria kuhubiri injili dunia nzima na tutafanyikiwa 100% kwa jina la Yesu. Onesha kamera huko. Si unaona leo si siku ya pili, si unaona jinsi ukumbi huko? Si unaona jinsi ukumbi huko? Sasa baada ya siku chache utakuja kuona kinachotokea. Piga Yesu makofi kama unaamini. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Hofu ni silaha kubwa inayovuta mapepo kukuataki. Ujasiri ni silaha kubwa inayovuta nguvu ya Mungu kufanya kazi. Nguvu ya Mungu inafanya kazi, amen, active na watu walio jasiri wanaosubutu. Sema mimi kama unanielewa. Sasa nakurudisha nyuma. Joshua alikuwa na hofu na mashaka na huduma aliyokutana nao Musa. Musa kweli ni kweli walimtesa. Hao watu walienda peleleza walichosema ni kweli ya kwamba kweli nchi hii ina shida hii. Lakini kuna watu wawili wanaitwa Joshua na Caleb. Na siku ya leo nataka nipate watu wawili hapa ambao ni Joshua na Caleb. Wataofikiri tofauti na jinsi mume wake anavyofikiri. Wataofikiri tofauti na jinsi familia yao wanavyofikiri. Joshua na Caleb wakasema, tutamalaki. Tufanyaje? Wakasema kwa lugha nyingine, tupande mara. Kwa lugha ya sasa hivi tunaita inua macho. Inua macho. Inua macho. Sikiliza, inua macho manake fikiri tofauti na hali unayoyaona. Sijui kuna mtu ananielewa. Inua macho, fikiri tofauti na taarifa za hospitali waliosema kwamba una kansa, una HIV, una tatizo hili. Anza kufikiri tofauti na ile tatizo. Jina la kuinua macho. Maandiko nasemaje? Ibrahimu akachukua hatua. Naipenda hii. Kamsema mwanao pekee, haina shida, kamchukua mwanae, kaenda naye. Unajua maana ya kuabudu? Kama unasoma Biblia utasoma kitabu cha Mwanzo, utafuata habari hiyo. Una maana ya kuabudu. Kuabudu sio kuimba nyimbo za taratibu. Watu wafikiri ukiimba nyimbo ya taratibu ndio kuabudu. Kuabudu maana yake kutii. Na Biblia inasema atakubali na kutii atakula mema ya nini? Soma Biblia nitakupa ile mstari. Biblia inasema Ibrahimu wafanyakazi wake wakamwambia, unaenda wapi bwana? Asema naenda mlimani kumwabudu Mungu. Kumbe kutoa sadaka ni kuabudu. Kusaidia yatima ni kuabudu. Kumkumbuka mwenye shida ni ibada. Ukitii neno la Mungu unamwabudu Mungu. Hata upige magoti kama utii neno sio kuabudu. Kuabudu ni kutii. Ibrahimu alipoabudu, na tunajua katika ibada chochote kinaweza katokea. Mtu anapoabudu chochote kinaweza katokea. Maandiko nasema wazi, Ibrahimu akaenda kumtoa mwanawe pekee. Lakini nafurahia mstari inasema hivi, Ibrahimu alipochukua hatua ya kumtoa mwanawe pekee, Mwanzo 22, nisome mstari wa 13.
Amen.
13.
Ibrahimu akainua macho yake.
Ibrahimu akafanyaje?
Akainua macho yake.
Akainua macho yake, akaangalia.
Akaangalia. Na tazama,
Sikiliza nikwambie, andika hii point. Kuna tofauti kati ya kuangalia na kutazama. Kuna tofauti kati ya kuangalia na kutazama. Unaweza angalia na usitazame, unaweza tazama na usiangalie. Lakini unaweza angalia na ukaona, unaweza tazama na usione. Sijui unaelewa ninachokisema? Ibrahimu akafanyaje?
Ibrahimu akainua macho yake.
Unapoinua macho yako, kinachotokea ni nini? Endelea.
Akaangalia.
Unapoinua macho lazima uangalie.
Na tazama.
Unapoangalia unafanyaje?
Tazama.
Na kwenye kutazama ndio kuona. Alipotazama akafanyaje?
Kondoo mume yuko nyuma yake.
Sema vizuri kwa sauti.
Kondoo mume yuko nyuma yake.
Kondoo mume yuko wapi?
Nyuma yake, nyuma yake.
Kondoo mume yuko wapi? Sasa swali yangu mimi na wewe, kondoo yule alitoka wapi? Ndio, sema alikuwepo. Sikiliza sasa, tunarudi kwenye mstari wa Yesu. Tunarudi kwenye mstari wa kwanza niliotoa. Huyu baba anasema mstari mzuri. Turudi kwenye Yohana 4:36. Yohana 4:36. Amesema vizuri, alikuwa, kwa lugha nyingine sema hivi, alikuwa tayari kabla kuumba mbinguni, kabla kuumba dunia, yule kondoo alikuwa tayari. Nikwambie, mume wako Mungu alipoumba iko tayari. Wewe shida unasema siku hizi hakuna wanaume, ndio maana unafeli. Siku hizi kuolewa ni ngumu. Wewe ndio unasema ngumu. Mume wako yuko tayari. Wengine wako gerezani, mume wako hata yuko gerezani sasa hivi. Haujui. Anasubiria atoke gerezani mkutane naye. Lakini wakwambia wanaume ni wengi. Nani kakwambia ni wengi? Ni wachache. Anasema hivi, pesa ni ngumu, hela ni ngumu, ndio maana iko ngumu kwako. Lakini nataka kuambia pesa yako ya kujenga nyumba iko tayari.
Kweli.
Wewe tu shida hauoni na utazami. Nataka nikwambie siri hii. Ibrahimu alipoangalia akatazama, alipotazama akafanyaje? Akaona nani? Mwanakondoo. Turudi pale kwa Yesu. Yohana 4:36.
Naye avunaye,
Ni 30 ngapi? Na sita, eh? 35 kwanza.
Yohana 4:35.
Ndio.
Hamsemi ninyi
Sikiliza hivi. Yesu hamsemi ninyi miaka mingine ndio natakiwa niolewe, ndipo takuja mavuno.
bado miezi 4 ndipo yajapo mavuno? Tazama mimi nawaambieni, tazama mimi nawaambieni,
Yesu anasema fanya nini? Tazama mimi nawaambieni, fanyeni nini?
inueni macho yenu, inueni macho yenu, macho yenu, macho yenu, macho yenu,
Inueni nini? Inueni nini? Inueni nini? Baada ya kuinua anasema hivi, muyatazame mashamba
myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe.
yameshakwisha kuwa meupe. Kwa lugha nyingine imeiva. Mume wako ameiva, anakutafuta huko wapi? Biashara imeiva, anakutafuta huko wapi? Kazi nzuri inaiva, imekutafuta huko wapi? Iko tayari, imeshakuwa tayari, lakini wewe unainua macho chini.
Haleluya.
Endelea kidogo.
Tayari kwa mavuno, kwa mavuno.
Tayari kwa nini? Tayari kwa nini? Ibrahimu angitazama msaada kwa mtoto wake, angalia ule mtoto, hangijua kwamba kuna tayari kondoo wa sadaka. Unajua shida yako nini? Sadaka ulio nayo unafikiri inaweza kumaliza matatizo ulio nayo. Ndio maana ukiambia utoe hautaki kutoa. Na wengine wakiitwa hata kwenye kazi ya Mungu wanataka wapewe na sadaka, wanafikiri sadaka ndio inaweza kumaliza matatizo aliyo nayo. Sikiliza nikwambia, hata nikikupa 100,000 haiwezi kumaliza matatizo ulio nayo. Lakini Yesu akikupa, hata mimi nitakuomba.
Amen.
Lakini mimi nikikupa hakuna mtu atakuomba. Nitachokupa hakuna mtu anaweza kukuomba.
Kweli.
Lakini Yesu akikupa, na mimi mtumishi nitasema nipe na ndugu yangu.
Oh, haleluya.
Ibrahimu alitegemea. Watu walikuwa wanajua Ibrahimu ndio anakufa mzee, hana mtoto. Na alipopata mtoto tena anaombwa na Mungu. Sikiliza. Kondoo, Biblia inasema mwana kondoo aliyechinjwa tokea kuweka misingi ya dunia. Ndipo nikamfurahia Yesu. Yesu akasema mwili niliowekewa tayari. Arabashataraba. Tunapoenda Dodoma kuna kiwanja cha huduma ilishawekewa tayari. Tunapoizunguka dunia watu wameshawekwa tayari. Nikisema nishushe macho nitakimbia, lakini nimeinua macho kwa nani? Rafiki yangu, inua macho utamwona Yesu 22, 25. Biblia inasemaje mtumishi wa Mungu? Ibrahimu kondoo alikuwa tayari, lakini aliinua macho akaona kumbe inachotakiwa kutoa iko hapo. Sikiliza. Sentence hii nataka uidake vizuri, hata wewe unayoshuti pale, watu wa mtandao watasikia. Sentence hii nataka nipate vizuri. Ukitaka vitu vya dunia vikufuate, anza kuwaza vitu vya mbinguni. Maada ukianza kufikiria vitu vya dunia vinaanza kukukimbia. Ukianza kufikiria vitu vya mbinguni ndipo vya dunia vinakufuata. This is the system Mungu aliweka. Sijui unaelewa ninachokisema. Umesema imeandikwa wapi mtumishi? Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Na ndio pointi nataka uende nayo leo. Na ndio Mungu alimwambia Joshua.
Wakolosai sura 3 mstari wa kwanza. Sikiliza hiyo point ambayo Yesu anasema. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza.
Amen.
Sema amina kama unaelewa.
Basi mkiwa, tarudia, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Ikiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, fanya nini?
yatafuteni yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu, yaliyo juu.
Tutafute vya wapi? Biblia inasema nitafute magari ninapohubiri Injili. Nitafute kiwanja ninapohubiri Injili.
Hapana.
Nitafute sadaka ninapohubiri Injili.
Hapana.
Mwambie jirani hatutafute sadaka. Tunatafuta vilivyo juu. Na juu wanataka watu waokoke. Biblia inasema kitu moja tu wanashangilia mbinguni ni mwenye dhambi moja akitubu. This is my prayer, this is my desire, this is my purpose. Tunapohubiri dunia nzima tunataka mtu mmoja aamini. Ndio tunafikiri vilivyo juu. Sasa narudi nyuma hapo kisimani, wanafunzi wa Yesu wanaenda kununua chakula, wanaambia Rabi, kula chakula, kula chakula. Yesu akamwambia chakula changu nilicho nacho hamkijui. Wanamwonea huruma. Leo tuna mitume na manabii wanasumbukia chakula, wanahubiri ili wapate chakula, wanahubiri ili wapate magari. Sikiliza, hatujaitwa tuhubiri magari, gari zinatakiwa kutufuata. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Yesu yuko kisimani amechoka. Yesu amechoka, lakini bado anafikiri mtu gani ataokoka. Akakutana na kahaba, amechoka na Injili. Akakutana na kahaba, akamwambia kahaba, nipe maji, nipe maji kahaba, nipe maji. Kahaba anamwambia, sisi na wewe tu hatuna mahusiano na Wayahudi bwana. Akamwambia angalau ungejua anayekuomba. Lakini kuna sentensi mbili naipenda pale. Unajua maana yake kusema saa imekuja na saa ipo. Waabudu halisi wataabudu katika roho na kweli. Sio kwamba saa imekuja, saa ipo tu. Sio kwanza wokovu ndio inakuja, wokovu ilikuwepo tu. Sababu watu wanaangalia macho chini. Anambia saa imekuja na saa ipo. Sio kinakujaje na ipo. Saa imekuja na ipo. Imepo tena inakuja wapi? Unayo lugha yake nini? Unachohitaji kipo. Sio kama ndio imekuja leo mume wako. Sio kama biashara inakuja leo. Ipo tokea zamani, sema amina. Sijaona watu. Ungekuwa ni wewe ungesema kila kitu cha kwangu kipo. Ungeinuka juu sema kila kitu cha kwangu kipo. Rafiki, vyombo vya kuhubiri dunia nzima vipo. Nyumba yako utaojenga 22 sio itakuja, ipo. Unachohitaji kipo. Sasa hawa nilimpenda Yesu. Yesu anapofikiria kuhusu ufalme amekaa amechoka, mtu mmoja aokoke. Mtu mmoja tu aokoke. Na Wakolosai ametuambia, rudia ile Wakolosai sura ya kwanza. Yafikirini yaliyo wapi? Yafikirini yaliyo wapi? Kwa hiyo Mungu alikwambia ufikirie kuhusu tatizo ulio nayo. Hii ugonjwa itaisha lini? Huyu mwanaume atabadilika lini? Maadamu ukianza kufikiria wewe mwanaume ndio utapata pressure, kisukari tayari unayo. Magonjwa mengi unayo. Sisi wenzetu tulisema hivi, baba, mimi simfikirie mwanamke, simfikirie urafiki, simfikirie jirani. Sina muda wa kukwaza hata ukinikwaza leo. Yaani sina muda, yaani nikwaza kwa sababu ulinitukana. Yaani nishapita huko. Yaani tukigombana sasa hivi na kuacha hapo, maana moyo wangu haina nafasi ya kukufikiria. Dada, nina mtoto wangu mmoja kiroho alinitukana kwenye simu. Alinitukana. Aliponitukana nikasema yeye. Nilipocheka kwanza Roho Mtakatifu akanifanya nikasahau. Sasa imepita siku. Papa nisamee, napitia magumu papa. Nilimwambia nini? Nilikutukana jamani, ilikuwa hasira hiyo. Mimi sikufikiriaga, nishakusahau. Mimi sikuwazake hata. Yaani nikuwaza ulinitukana. Tena ni mtoto wangu nimekulea miaka nyingi, kisha baadaye ukanitukana. Sasa nikufikiri. Yaani nikufikiri. Nikuwaze mimi. Rafiki yangu, nawaza kuhusu ufalme wa Yesu. Ndio maana Mungu akamwambia kitabu cha Torati kisitoke mdomoni mwako, yatafakari maneno yake mchana nini, na kila ufanyalo litafanyaje? Litafanyikiwa. Ukifikiria kujenga mwaka huu na ukajua kwamba anayeweza kusaidia kujenga ni Yesu, utafanyikiwa. Kinachokufelisha unafikiria ile biashara ulio nayo, kwa hii hela yangu ndio ndajenga, ndio maana umefeli. Haujui uwezo wa Mungu, haujui kwamba pesa ya kukusaidia iko tayari, pesa ya kutusaidia kuhubiri injili iko tayari, waimbaji wa kutusaidia tuhubiri injili wako tayari, Mashemasi wako tayari. Chochote tunahitaji lipipo nini? Tunahitaji kufanyaje? Inua macho. Mwambie jirani inua macho. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Yaani kila mtu anasema huyu inua macho tena amekuja huku. Inua macho ametusumbua. Inua macho tunainua Bwana. Ninakwambia ukiinua macho utaona miujiza ya Mungu. Ngoja nikupe mfano. Mwambie jirani mfano.
Mfano.
Sema mfano.
Mfano.
Nilikuwa naenda kwa babangu wa kiroho Zimbabwe. Nina watoto wa kiroho. Pamoja walinisupport, wengine hawakunisupport. Lakini nikafanikiwa kufanyaje? Kwenda. Nilipata hela ya kwenda, tulikodisha basi na hela ya kula njiani ya kwenda na kurudi. Ilikuwa tu siku 7 kwenda na kurudi. Lakini mimi mwenzenu, mimi kila kinachotokea kwenye maisha yangu sijawahi kusema kilichotokea sema ni shetani. Hapana. Mimi kwa ukweli shetani hajawahi kuniweza. Yaani mimi shetani hajawahi kuniweza tokea nimezaliwa. Kuzaliwa mara pili sio ile utoto, kuzaliwa mara pili ya kumwamini Yesu. Kwa sababu watu wengi hapa wamemfanya shetani kumpa nafasi ambayo sio hata shetani. Wengine paka wanasema roho za ukoo tu hizi zinatusumbua. Rafiki yangu, watu wako wa China wanachana kila siku. Hakuna roho za kuachana kwenye familia. Hawasemi roho ya kuachana. Lakini ukiachana tu na mwanaume, roho za kifamilia za kuachana kwa sababu dada yangu aliachana. Wa China wana divorce kila siku, lakini hawasemi hata roho ya kuachana. Sikiza ushuhuda huu utakusaidia. Nilivyoenda Zimbabwe nikafika mpaka, wanaoweza kusafiri wanajua pale Tunduma kuna mpaka Tanzania na Zambia. Sasa pale watu wengi wanapita pale kwenda Kongo, na mimi ni Mkongomani. Sasa nilipopita pale ule ofisa akafikiri naenda Kongo. Kwa hiyo kanipa visa transit Kongo. Mimi sijaangalia. Nilipofika Lusaka, wanaambia unaenda wapi? Mbona wewe unaenda Kongo? Nikaangalia, yo kumbe sijaangalia jamaa. Wakamwambia shuka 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 shuka. Namuomba msamaha alikataa. Wenzangu wote walimwambia tuondoke, sisi tunawahi upako, tumwache. Waliniacha. Mwambie jirani walimwacha. Rafiki, jirani akikuacha, mume akikuacha, Yesu hajakuacha. Bosi akikufukuza kazi, Mungu hajakufukuza kazi. Mchungaji wako akikuacha, Yesu hajakuacha. Mchumba akikuacha, Yesu hajakuacha. Unakosaje usingizi kwa sababu mchumba anakuacha? Oh my God. Unakosaje kula ugali mchumba amekuacha? Unakosaje usingizi mchumba amekuacha? Unainua macho ama umeshusha macho? Mimi ningeweza kusema hakuna wokovu. Wokovu ipo. Wale wana shida gani? Hawangeniacha, hautajua miujiza Mungu alionifanyia. Walivyoniacha wale watu wakafanyaje? Waambia kaa pale. Kukaa tu hapa. Walishangaa naanza kuomba. Nilipomaliza kuomba, mmoja akaniambia, ofisa moja, na miaka 20 nafanya kazi hapa, sijawahi kumuona Mkristo anaomba. Wewe ni mtu wapi? Mbona unaomba hapa kwetu? Wanaomba hapa tu ni Waislamu. Nikamwambia subiri, utaona makubwa kuliko hiyo. Akanambia subiri. Jioni wakanambia nenda gerezani. Kosa nini? Nenda ndani. Wakanilaza ndani. Nilipoingia ndani, wahuni wamejaa humo ndani. Nilipoingia ndani wakasema mtumishi anakuja, mtumishi anakuja. Msimguse, msimguse. Wakanipa heshima kweli. Nikamwambia kaa hapa. Nilipokaa pale Roho wa Mungu akaniambia, huyu ndio kamanda wetu. Akamwambia, we kamanda, kabla hujazaliwa mama yako alikuambia alipokuzaa, akamwambia Mungu ukinipa mtoto huu atakuwa mtumishi wa kwako. Lakini mama yako alipokuzaa akafa, au kumjua mama yako, mama yako alikufa huko mdogo sana. Na ulilelewa kwenye mazingira magumu. Leo unakuwa mwizi, sio kwamba wewe ni mwizi, mazingira ndio yanakufanya kuwa mwizi, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Yule kijana aliweka miguu chini. Ndio mama yangu alikufa niko mdogo, ninaishi tu mtaani. Nikamwambia sikiliza nikwambie, wewe sio mwizi, bali umepekaziwa roho ya wizi. Kwa sababu ulikuwa mwizi baada ya kuwa na rafiki wa mwizi, ndio tabia wizi kaingia ndani. Akaniambia ndio, lakini wewe sio mwizi, mtumishi wa Mungu. Mungu ananiambia nikupake mafuta na nikupe suti ya kwangu, utamtumikia Mungu. Nilipompaka mafuta nikamwachia na nguo. Kesho asubuhi wakaniambia ule mtumishi kwa wapi aondoke. Nikaondoka. Nilihudumia watu wengi humo, lakini sio kila mtu nilitumwa kwake. Nilitumwa kwa yule kijana ambaye ni mkuu. Nilipotoka Mungu akaniambia kazi nilitaka ufanye ya kitume imemalizika. Sasa subiria. Sina line yote inayosoma huko. Line ilikuwa isome. Dakika 0 line ya Voda ikaanza kusoma kwangu. Ilivyosoma hivi, sina senti yoyote. Sijui nitaenda wapi, sijui nimpigie mtu, najiuliza niende wapi, wameniacha.
Niende, niko nje ya nini? Ya nini ya migration. Niende wapi? Nikaona wafungwa wenzetu tulikuwa nao wameachiliwa. Nikamwambia mnisaidie, mnifikishe tu Lusaka. Nikifika Lusaka mjini nitajua kufanya. Yule jamaa akaniangalia, akaniweka kwenye gari yake, akanipeleka. Akanifikisha katikati ya Lusaka. Sijafika Lusaka bado kwenye mapori. Akaniambia chukua hii hela itakufikisha Lusaka. Akanipa hela ikanifikisha Lusaka. Nilipofika Lusaka nitamtafuta nani? Nikaomba simu waniunganishe na internet. Niangalie nimwambie hata mtu yoyote na wenzetu. Nilipoambia ule mwenzetu ambaye nimeshalipa hela kwake ya kusafiri na kurudi, unitumie hela niangalie kisa kuendelea na safari. Alikuwa ajibu hata message. Na hela nao muomba sio kwamba ni ya kwake, ilikuwa ya kwangu ya kuendelea safari. Hakujibu chochote, wakakaa kimya. Nilipokaa nafanya hivi, nikamwambia Holy Spirit, maana yake nini? Akaniambia no worry, usijali. Nisifikie usijali. Nikafurahi, nikatembea. Nikawa natafuta nijue nitafanya nini. Nikaangalia line ya Voda imesoma. Line iliposoma milioni 4 ikaingia. Oh my God. Mwambie jirani, milioni ngapi? Kiki. Hey! Nikamsearch huyu mtu, niangalie ile namba. Nikamkuta huyu mtu kuna siku nilimhudumiaka nikaondoka. Na siku nilimhudumia sikumuomba hela. Sasa ile kitu kilimgusa. Na sikuwa simjui, kumbe anamchimba madini huko Mererani. Siku hiyo nimemhudumia amepata zake hela, akanikumbuka. Kuna watu watakukumbuka leo. Kuna watu watafanyaje? Rafiki, kama sio Mungu ni nani? Mwambie jirani, inua macho. Msaada wako utatoka kwa Yesu. Ukisha kuwa na hela mambo yote yanaenda mwepesi. Kuna mtu akaniambia hapa kuna sehemu ambapo wanatoaga hela, yani ule mtu ni Mtanzania, unatoa kwenye namba yake ya kule Tanzania, kisha huo hapa ndio anakupa. Yaani yeye yuko Tanzania, ukitoa pale Zambia, ule wa Zambia ndio anakupa, kwa hiyo na yeye kule anaipokea. Nikafanya vile nikapata hela. Lakini nilirudi speed mpaka Tunduma, nikasainisha visa yangu. Wenzetu walifika asubuhi, mimi nilifika usiku na nikaingia kwenye service ile ile usiku. Wanaodhani wamekutangulia, utaenda kwa speed, utawazidi kwa jina la Yesu. Sema mimi nakona na leo. Simama kwa miguu yako. Mashatakabaya. Simama kwa miguu yako.
Asante sana.
Dis merci beaucoup.
Merci.
Elle est très intelligente.
Anasema una akili sana, lakini wameiba nyota yako.
On a volé son étoile.
Ni kweli.
Elle a des problèmes de nerfs.
Una matatizo ya mishipa ya ufahamu.
Ni kweli napambana na roho za giza.
Anasema c'est juste, il est en train de combattre avec des mauvais esprits.
On a volé son étoile.
Wameiba nyota yako.
La nuit, elle ne dort pas.
Usiku haulali.
Elle a les douleurs au niveau du ventre.
Unasikia maumivu makali sana. C'est juste, c'est juste. Usiku halali, anapata maumivu makali sana.
Ça vient du... Non, je ne vais pas dire ça. On l'a gaspillé, pour dire vrai. On l'a gaspillé.
Wamekupotezea muda. Wamekupotezea vitu. Wamepoteza vitu.
On ne veut pas que son intelligence se développe.
Yaani hawataki akili yako ifanye kazi.
On a volé son étoile.
Wameiba nyota yako.
Dans sa maison, elle a fait comme un petit temple.
Nyumbani kwako umefanya kitu kama madhabahu. Ni kweli?
On fait des prières.
Mahali ambapo unakaaga unaomba.
Amen. Niseme tu jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Yes, mpige makofi jamani.
Asifiwe sana.
Amen.
Nadhani madhabahu inamaanisha ni kwa sababu napambana na hizo roho na giza, ilibidi niokoke ili niweze kupambania maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye mfumo ambao yani namtafuta Mungu kucha kukichwa, hata usiku kulala ni shida.
Okay. Okay. Il dit, à cause de la guerre spirituelle, il a décidé de naître au niveau. C'est pour cela qu'il est né au niveau. C'est pour cela qu'il ne dort pas chaque jour, il ne dort pas le combat dans la nuit.
Parce que dans la famille de son père, il y a la sorcellerie.
Anasema kwa sababu kwenye familia ya baba yako kunao uchawi.
Wa baba.
Normalement, elle était destinée à être initiée dans la sorcellerie.
Walikuwa wanataka kukulazimisha kuingia hata kwenye mambo ya kichawi kutoka roho zinazotoka kwa baba yako.
Mais comme son esprit est résistant.
Kwa sababu tu una ule roho fulani ambayo ina ya kukataa, ya kungangana.
Voilà pourquoi pour le moment, ça l'a fait comme des pertes de mémoire. Comme de folie.
Ndio maana wanataka kufanyia sometimes unakuwa kama mtu ambaye unachanganyikiwa, unapoteza ufahamu.
Elle a besoin.
Ya, nachopitia wanataaluma wanakiita schizophrenia and depression.
Wanataaluma Wanaojua kitaaluma hapo schizophrenia maana yake ni nini hiyo?
Kusikia sauti.
Okay, nishakuelewa. Si unajua ile viwango vya kuanza kuchanganyikiwa, kuna wale ambao wanaanza kusikia sauti wanawaita. Si unaelewa eh? Na ndio maana mtumishi naye amesema kwamba kuna wamepiga ufahamu wake mishipa, kuna wakati anachanganyikiwa, anaona hali ya kuchanganyikiwa. Naye ameenda hospitali, wamemwambia kwamba ile ni ugonjwa, zile ugonjwa wanaoita ya kusikia sauti. Hospitali wao wanasemaga sauti ndio zinaanzaga. C'est juste. Il était dans l'hôpital, on avait la maladie. À l'hôpital, on dit la maladie là, il a un nom. De attendre des voix, attendre des voix. Unasikia sasa dada? Yeye anasema hivi, hii neno lisikilize vizuri. Ndio maana tulikuwa tunazungumza kuhusu kweli. Kweli ni nini? Ni hicho wadaktari wamesema ama ndio Mungu anasema? Ya kwamba ile ni uchawi inatoka kwa baba yako ambao wanataka kukulazimisha na wewe uingie kwenye mambo ya kichawi, lakini Mungu alikuumbia roho fulani ambayo ni ya kungangana. Umeshangangana, umekataa. Sasa hivi umeamua kuokoka, ndio maana pia unakutana na vita fulani, lakini kuna wakati fulani akili zinakuwa kama zinapotea. Lakini wewe unatuambia kwamba walikuambia hospitali ni ugonjwa fulani. Endelea.
Nasema tu mtumishi, Mungu awabariki kwa sababu alichopata ni kweli.
Ndio.
Niseme tu yani, jamani, Bwana wetu ni Bwana. Mimi ushuhuda wangu ni kwamba kama sio Yesu ningekuwa nimekufa.
Ndio.
Wala sio uongo kabisa, kwa sababu hiyo depression anayosema nilikuwa najisikiaga kama kujiua.
Alikuwa anasikia kama kujiua.
So ni kwa kweli kwa kumpokea Yesu.
Kwa alipompokea Yesu, il a reçu Jésus, il se sentait tes soucis. Soucis,
Oui, les soucis.
Pour
Se suicider.
Se suicider, ouais.
L'esprit de suicide.
Yes. Endelea.
Demande que son enfant est.
Na ushuhuda tu kwamba ni kweli. Mimi mwenyewe nilikubali kwamba ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo ninachoshukuru tu, yani niseme tu ibada imenilisha. Na anti yetu umetoka Cameroon. Mungu akubariki, mbarikiwe wote.
Amen.
Nimefurahi sana kuja hapa.
Amen.
Na kwa kweli yani wewe kuniongelesha tu hivi unanipa amani. Kwa sababu nilikuwa naongea na Mungu wangu na hizo roho alikuwa ananitishia mauti. Lakini sasa na kitu kingine kabisa, leo nimekutana na Nimekutana na mwanafunzi mwenzangu wa Yesu, ameniambia wazi Yesu anakupenda.
Asema Amen. Yes.
Siwezi kukulipa kwa hicho.
Amen. Il dit, là-bas, il était en train de parler avec Dieu. Localise-moi. Lorsque vous avez l'appelé, il a dit merci Jésus, aujourd'hui c'est mon jour. Peut-être où vous l'appelez, il sentait la guérison seulement c'est l'autre jour.
Amen. Tu vas la guérir.
Mungu atakuponya sasa hivi.
Quand je vais prier pour toi, la personne qui t'a fait ça,
Atapoomba kwa ajili yako, mtu aliyekufanyizia hivyo atakufa.
il va tomber.
Amen.
Alléluia.
Haleluya.
Viens, je vais prier pour toi.
Njoo uombewe. Njoo haraka. Piga upako.
Je libère l'onction.
Naachilia upako.
Je libère l'onction de la restauration.
Naachilia upako. Uisho.
Restauration.
Uisho. Sawa. Moto.
Esprit d'envoûtement.
Roho ya kukataliwa.
Sors de Jésus.
Toka nje.
Reçois la guérison.
Pokea uponyaji.
Reçois la guérison.
Pokea uponyaji.
Seigneur, donne la paix.
Pokea amani.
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 Puissant de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Puissant de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Puissant de Jésus.
Pokea amani.
Puissant de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
La paix.
Pokea amani.
La paix.
Pokea amani. Pokea amani. Pokea amani. Pokea amani.
Reçois l'onction.
Pokea Pokea upako.
Seigneur, restaure tout ce que le diable a détruit.
Mungu uisha kila chote shetani aliharibu kwake.
Restaure.
Uisha.
Restaure Jésus.
Uisha Yesu.
Restaure la paix.
Uisha amani.
Restaure la paix.
Uisha amani.
Restaure la joie.
Uisha furaha.
Restaure les finances.
Uisha uchumi.
Partout son lumière a été étouffée.
Popote nuru yake ilizimwa.
Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Reçois la paix.
Pokea amani.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru.
Le Seigneur.
Atapoteza maisha katika jina la Yesu.
Amen.
La Bible dit,
Biblia inasema
tu ne laisseras pas vivre le magicien,
ya kwamba haimfai mwanamke mchawi kuishi.
ni la sorcière.
Mwanamke mchawi hafai kuishi.
Elle n'a pas demandé à venir dans cette famille. Elle n'a pas demandé à Dieu
Wewe haujamuomba Mungu uzaliwe kwenye hii familia.
de naître dans sa famille.
Yaani wewe umetokea tu kwenye hii familia, sio kwamba uliomba.
Pour subir ce qu'elle subit.
Yaani unapitia matatizo ambayo hujui umezaliwa tu huko.
Elle n'a pas demandé ça.
Lakini hukumuomba Mungu.
Cette méchanceté-là. Cette méchanceté-là.
Toka.
Ciao!
Toka.
Je te commande de sortir.
Na kuamuru utoke.
Esprit d'envoûtement.
Roho ya ukichaa.
Esprit d'envoûtement.
Roho ya ukichaa.
Je pèse.
Toka nje.
Tu la lâches.
Toka nje.
Tu lâches son esprit.
Unatesa roho yake.
Tu la lâches.
Unatesa roho yake.
Je libère les anges. Les anges de délivrance.
Ninafungua, naachilia malaika wa ufungulivu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Monde spirituel. Oh Jésus. À partir d'aujourd'hui, que l'épée
Kuanzia sasa amani
frappe
ipite ndani yako kwa jina la Yesu.
toute personne qui s'est levée dans sa vie.
Watu wanaoinuka juu ya maisha yako na warudishie ugonjwa.
Je renvoie cette maladie. Je renvoie cet envoûtement à l'expéditeur avec effet immédiat au nom puissant de Jésus.
Ninarudisha ugonjwa kwenu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu
Je déclare la libération.
ninatangaza uhuru.
Reçois ta libération.
Pokea uhuru wako.
Reçois ta libération.
Pokea uhuru wako.
Reçois la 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 libération.
Pokea uhuru wako.
Elle bouge les oreilles parce qu'elle entend les voix.
Yes,
Ça la tourmente. Oh Jésus. Oh Jésus. À partir d'aujourd'hui, je déclare que tu n'entendras plus ces voix.
yes. Hautasikia hizo sauti tena.
Au nom de Jésus.
Katika jina la Yesu.
Bible déclare, tu nous as donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi.
Biblia inasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu ibilisi.
Rien ne pourra vous nuire.
Hakuna cha kutesa.
Seigneur, délivre ton enfant.
Fungua mtoto wako.
Libère-la, Seigneur.
Mfungue sasa.
Libère-la, Seigneur.
Mfungue sasa.
Libère-la, Seigneur.
Mfungue sasa.
Libère-la, Jésus.
Mfungue Yesu.
Libère-la, Jésus.
Mfungue Yesu.
Libère.
Funguka.
Restaure. Ramène son esprit.
Restoration. Ondoa hizo roho.
Nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu toka nje.
Tu n'entendras plus ces voix.
Hautasikia hiyo sauti.
Au nom de Jésus.
Hautasikia hizo sauti.
Le feu partout.
Hautasikia hizo sauti.
Le feu partout.
Hautasikia tena.
Au nom de Jésus-Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Lâche.
Achia.
Père.
Come out.
Libère les anges.
Malaika wa uponyaji.
Yes. Alléluia.
Hallelujah. Thank you Lord.
Merci Jésus.
Thank you Holy Spirit.
Merci Jésus.
Piga makofi basi kwa Yesu.
Merci Jésus.
Arabashaka. You are free.
Tu es guéri. Tu es guéri.
Umepona. Uko huru.
Tu es guéri.
Umepona.
Le Seigneur t'a donné la guérison.
Mungu amekuponya.
Tu viendras témoigner chez nous aujourd'hui.
Utakuja
Kushuhudia kesho.
Tu dormiras aujourd'hui comme un bébé.
Cheza makofi kwa Yesu.
Tu verras les anges.
Je peux le poser la question. Hii uliweka masikioni ilikuwa kwa ajili ya nini?
Ni kwamba tu sauti ilikuwa kabisa pia tayari na sauti nilikuwa inakuwaga tunapunguza sauti.
Okay. Sasa anasema alikuwa anaweka ile kwa sababu kama anasikia sauti nyingine, kwa hiyo angalia azibe ili sauti siwe sauti, si unaelewa eh? Sasa hautasikia sauti hiyo tena. Huyu mtumishi wa Mungu naye alikuwa na tatizo ya akili miaka 10. Anasema votre témoignage il le blesse. Il est blessé par le témoignage.
Tu es guéri.
Umepona bwana.
La Bible dit, l'homme donne ce qu'il a reçu.
Biblia inasema Mungu mtu anatoa alichokipokea. Yeah.
Donc, c'est pour les cas difficiles.
Mpako iko kwa ajili ya matatizo magumu kama hii.
Elle va dormir la nuit.
Utalala usiku,
Elle va voir le film de tout ce qu'on lui a fait.
utaona vyote walikuwa wanapanga kukufanyizia.
Amen.
Il faut lui donner ton numéro qui va t'appeler.
Amen.
Utachukua namba yangu, utaenda pale. Nani yuko wapi? Uko wapi Neema? Neema yuko wapi? Ameondoka. Neema uko wapi? Jude, njoo mchukue.